Makambi mwaka 2022. Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Watu wa Mungu hamjambo. Habari za makambi. Jina la Mungu wetu limekusudiwa kutukuzwa katika mikutano hii, na kipekee kabisa naamini na ninyi pia mnayo nafasi na sababu ya msingi ya kumshukuru Mungu. Jina lake litukuzwe. Hamjambo. Naamini wako ambao kwa mara ya kwanza ndio nakutana nao. Hebu nione mikono ambao kabisa ndio tunakutana nao uso kwa uso. Asante. Ninaamini ndani ya juma hili lote tutakutana mara nyingi. Naamini tutafahamiana na Mungu wetu atujalie hivyo hata japo mara ya pili. Nami nilipoambiwa ninakuja hapa na kwa mara ya kwanza kabisa nikapata picha, kwa sababu kwa mara ya kwanza mimi nahudumu hapa UDOM. Nilikuwa napita tu kwa mbali kwa mbali, lakini leo nimefika hapa. Na mikutano hii kwa mara ya kwanza katika jimbo letu inaanza hapa, na wenzetu nao katika maeneo yao, lakini hapa UDOM ndiko mikutano hii inaanzia. Kwa hiyo naamini Mungu anawabariki watu wake kule. Huyo huyo Mungu anatubariki na sisi tukiwa huku. Tunaomba atupatie nafasi ya kuwa na afya njema ili tuweze kusikiliza neno lake, na atatubariki kwa uwepo wake. Atatupatia majibu kwa maswali yetu. Atatuhimiza kumtumikia, na yeye pekee atatukuzwa katika makambi haya. Kwa hivyo kila mahali tutakapokutana katika vipindi hivi tutakuwa na nafasi ya kumshukuru Mungu wetu. Mikutano hii ina sala. Mikutano hii ina sala, inazo nyimbo za sifa. Mikutano hii ina maswali na majibu. Nitaona namna ya kufanya kuwa na maswali kila siku kwa dakika chache katika yale ambayo Mungu wetu atanena nasi, ambayo tunahitaji Biblia kutusaidia kufahamu, yale ambayo tutakuwa na majibu katika Biblia kwa wakati huu tutashiriki, yale ambayo sitaweza kuyafahamu kwa haraka katika Biblia nitasema Bwana atujalie kufahamu wakati mwingine, lakini ninatamani kuwa na kipindi hicho pia. Tutakuwa na kipindi cha kujifunza mahusiano, mahusiano ambayo ni neno pana kweli na ambayo ni changamoto kabla hatujaingia katika hotuba ya neno la Bwana. Tutakuwa na kipindi cha mahusiano. Kinaweza ikachukua dakika chache, lakini kitakuwa na kipindi cha mahusiano na tutajifunza. Alafu tutasikiliza neno ambalo mwaka huu kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, napozungumzia Tanzania nazungumzia jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania, Northern Tanzania Union Conference, ambao makao yako makuu yako Arusha, pamoja na Southern Tanzania Union Mission ambao makao yake makuu yako Dar es Salaam kwa wakati huu. Majimbo haya yote mawili, neno ambalo liko katika linahusu utume, lakini utume huu unao mkazo juu ya Roho Mtakatifu, kwa maana ya kwamba ni utume lakini kwa Roho Mtakatifu, Mission by the Holy Spirit. Na umuhimu wake unatoka katika kauli ambayo tunaipata katika Biblia, kwa sababu neno ambalo limejengeka, ambalo limebeba uzito wowote ni kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya kwanza na mstari wa 8. Nanyi mtapokea nini? Nguvu. Akishawajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia wapi? Yerusalemu, kisha siwasikii vizuri. Ukitoka Yerusalemu unaenda wapi?
Uyahudi, kisha Samaria, kisha mwisho wa nini? Mwisho wa nchi. Hilo ndilo fungu ambalo kwa hakika sio tu ni la makambi ya mwaka huu, lakini ndilo fungu linalobeba uzito wa kitabu cha Matendo. Na kitabu chote cha Matendo kinatembea kwenye hiyo outline ya hilo fungu la Matendo 1 mstari wa 8. Sura nzima 20 na ngapi kitabu cha Matendo? Achana nayo, sio lazima ufahamu kwa wakati huu. Lakini kwa hakika bila kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho kinaelezea utendaji wa Roho Mtakatifu, kweli ni utendaji wa Roho Mtakatifu kupitia wale wanafunzi wa Yesu. Na ndio maana kitabu cha Matendo hakijafikia mwisho. Hakina conclusion kile kitabu, kwa maana ya kwamba wewe na mimi tunatazamiwa kuendeleza mpaka anapoonekana akija na mawingu. Kwa hivyo hilo fungu ndio limebeba uzito wa mikutano hii. Nitakwenda kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni utume, lakini kwa Roho Mtakatifu. Yaani ndiye anayefanya kwa hakika, lakini akitumia wakala ambao ni wewe na mimi. Na kwa sababu tumeruhusiwa kuishi kwa sababu ya utume, na kwa utume tumebaki kuwa hai, na ni katika utume tutaonekana waaminifu, lakini hautatendwa bila Roho Mtakatifu, na hautakoma isipokuwa Roho Mtakatifu ameondoka. Au mimi ama wewe tumelala usingizi wa mauti, lakini wale walio hai wameachwa hai kwa sababu ya utume. Kwani utume nyeti mno, lakini haufanywi kwa uwezo wa mwanadamu, ila kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu atujalie ndani ya siku hizi 40 ambazo tumekuwa nazo, lakini mikutano hii katika mwaka ukiwa na uzito huo, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu na utume tuliopewa. Kwa kuanza, kabla sijaingia hotuba ya leo, nigusie tu vitu vichache kuhusiana na mahusiano. Kwa kujenga tu jukwaa la kile ambacho tutakuwa nacho. Mahusiano ni neno pana. Neno pana. Biblia inatueleza uhusiano ulivyo. Ninatamani hizi microphone kama zitakuwa na mikono ya watu watakuwa wamezishika watasoma. Kama huwezi kusoma kwa mwanga huo, huenda ukawa una iPad yako, una tablet yako, una smartphone yako, unaweza ukasoma. Natamani tusome tu kwa kadri inavyowezekana. Usome Biblia kwamba iko wapi, imradi ni Biblia. Hiyo aya unaisoma ni kwenye Biblia. Kwa hizi microphone kama zinaweza kuwafikia sawa, lakini kama uko mbali na hizi microphone, ukisimama tu ukasoma, mimi nikaisikia sauti yako, nitairudisha kupitia microphone ili walioko mbali na walioko karibu wataweza kufuatilia. Lakini tuna wanaotupeleka katika mitandao hii ya kijamii, katika YouTube channel Saviki wako hapa, lakini YouTube channel ya Paul Semba anayehutubia hapa, nayo pia itakuwa live. Alafu wale uko mbali ili nao wanaweza wakajiunga nasi popote walipo wakatufuatilia. Nimeona presenters ambao wamekuwa wakituelekeza hapa, huenda nao wakawa sehemu ya mikutano hii wa kuwajulisha wale ambao wanatupata kutokea mbali kwa namna yoyote ile, lakini Mungu atatubariki pamoja nao kokote waliko. Kwa hivyo karibuni katika mikutano hii, na tukianza na kipindi cha mahusiano, tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Sante kwa kuwa nasi katika mikutano hii, ili unene nasi katika mahusiano, ukatuinue tuweze kufahamu tunakoweza kushika ili tuwe salama. Tubariki kwa uwepo wako katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Mungu wa mahusiano. Mahusiano yoyote hayatakuwa kamili ikiwa Mungu yuko nje. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni wa mahusiano na ametengeneza viumbe vya mahusiano. Mahusiano ambayo ameyaweka yanadhihirisha ukaribu wake na wanadamu, na yakiharibika mahusiano baina yake na Mungu, wala hata usiulize swali kuhusiana na mtu na mtu, yanaharibika moja kwa moja, kwa sababu ndiyo yeye tu pekee anayeweza kufanya mahusiano kati yangu na mwanadamu yaweze kuwa sawa. Kwa nini hivyo? Kwa sababu anayeweza kufanya kufikiri kwangu kuwe sawa ni Mungu. Unapozungumzia mahusiano, unazungumzia kuwa sawa na mwanadamu mwenzangu, si katika muktadha tu wa kibinadamu, lakini katika muktadha mpana wa muumbaji. Ndiyo maana kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na Mwanzo sura ya pili inaelezea kila kitu kilikuwa sawa. Lugha inayotumika ni hii, na tazama ilikuwa njema. Ndio lugha inayotumika. Siku ya kwanza sema iwe nuru, ikawa nuru. Siku ya pili iwe anga, ikawa anga. Siku ya tatu nchi kavu na maji. Na unajua kila akisema hivyo unasikia tathmini yake, akaona ya kwamba ni njema. Ukiingia akachipusha mimea hiyo siku ya tatu hiyo, alafu siku ya nne akaweka mianga, jua litawale mchana, alafu nyota na mwezi usiku, na akaona ni njema, iwe ndio dalili na majira, siku na miaka. Siku ya tano akajaza ndege angani, akajaza samaki katika maji, na akasema ikawa njema. Siku ya sita akasema nchi na kila chenye uhai kiweze kutambaa inavyoenda kwa miguu, na kisha akamalizia mwanadamu. Kwa hiyo wanyama wote siku ya sita, wanadamu wakamalizia. Na siku ya saba Biblia inaeleza akaacha kufanya kazi katika ile Mwanzo sura ya pili. Lakini wakati huo ile Mwanzo sura ya kwanza fungu la 31, hebu soma tu hapo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31
Na maandiko matakatifu yanasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
yanasema,
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Hiyo ndiyo tathmini ya Mungu. Kila kitu alichokifanya kilikuwa chema sana. Yaani chema, ukiona chema na yenyewe mnajua ngeli sijui na nini Kiswahili chake, kwa sababu kinatokana neno wema. Kama ni kitu kinakuwa chema, ndio nani, lakini neno hilo hilo chema, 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 chema. Yaani kama ingelikuwa ni mwanadamu ungesema wema. Kwa hivyo hiyo ndio tathmini yake yote katika uumbaji yote, hicho ndicho kilichofanyika. Lakini Biblia inaeleza pia wakati Mungu amemuumba mwanaume na mwanamke katika ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27 na ile Mwanzo sura ya pili, na Biblia inaeleza mstari wa 24. Hebu soma hapo, wakati mwanaume na mwanamke alipowaumba siku ile, siku ya sita, kwa sababu Mwanzo sura ya pili inafafanua uumbaji wa mwanamume na mwanamke. Hebu soma katika baadhi ya mambo yanayofafanuliwa katika sura ya kwanza ni habari ya mwanamke na mwanamume walivyoumbwa. Hebu soma tu mstari wa 24.
Na maandiko matakatifu yanasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Yanasema, na mama yake, ndio Watakuwa mwili mmoja. Hiyo ni kauli nzito kweli, na hiyo ni kauli ya mahusiano. Kauli ya mahusiano, na anayetamka ni Mungu mwenyewe, na ni kauli nzito kweli. Yaani vilio vingi vinavyoendelea kwenye hii dunia, ukiangalia hiyo kauli ya haina nafasi kwa maisha ya wanadamu. Kasema lugha hiyo, lakini kinachonifurahisha kingine ni katika mstari wa 25. Hiyo ya 24 tutaiona ndani ya kipindi hiki chote. Hebu soma mstari ule wa 25 uone tathmini ilivyokuwa.
Na maandiko matakatifu yanasema, nao walikuwa uchi wote wawili.
Yanasema, Wote wawili walikuwa Uchi.
uchi. Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Wako uchi lakini hawaoni nini?
Haya.
Hawaoni nini?
Haya.
Mnafahamu maana ya neno uchi? Mimi sijawaambia mcheki, mtabasamu. Nauliza swali, mnajua nini maana ya kuwa uchi? Ni kuwaje? Kutokuwa na nguo ndio kuwa uchi hivyo. Kwa hiyo walikuwa na nguo hao watu. Mungu aliwaumba hawana nguo. Mnasoma wapi? Walikuwa uchi wote wangapi? Lakini uchi usiona nini? Unaweza ukajaribu mchana na jioni. Wae kuona mtu mzima mwenye akili timamu alafu yuko uchi, alafu ana haya. Wanajaribu siku hizi kidogo. Una baadhi ya wanadamu wenzetu wanajaribu kuwa uchi na bila haya. Lakini walikuwa wote wangapi?
Wawili.
Walikuwaje?
Uchi.
Uchi na hawana nini?
Haya.
Usifikiri fungu limeandika hivi hivi tu. Hebu nenda Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 7 hadi mstari wa 10.
Na maandiko matakatifu yanasema, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi,
Yanasema wote wawili wakagundua wako uchi,
wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo,
wakavaa nguo za majani ya mtini.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Ndio.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani.
Ndio.
Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu.
Uko wapi?
Akamwambia, uko wapi?
Akasema,
Adamu akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa.
alafu Kwa nini?
Kwa kuwa mimi ni uchi.
Kwa kuwa yeye yuko uchi,
nikajificha.
Akajificha. Na Mungu anamuuliza swali, umejuaje? Nani amekuambia uko uchi? Nasoma mstari wa 10. Wa 11.
Na maandiko matakatifu yanasema, akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi?
Yanasema, Mungu akasema, Umejuaje?
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Hapo sasa yanayoendelea ni mbwembwe tu za Adamu. Yaani katika kujibu kote ni uchi, alafu ana haya. Sasa ndipo angalia mahusiano hapa, ndipo yanakuwa tofauti kabisa. Alafu wamesikia sauti, wamejificha wote. Wangapi? Kwa sababu wako uchi. Sasa nataka kuniambia wewe umevaa hapa, Mungu akitokea hapo utajificha? Kwa hiyo hapo umevaa, yaani una hakika Mungu hawezi kuona uchi? Niliwahi kwenda sehemu moja alafu akasema siku ya Sabato hatuogi. Nikamuuliza kwa nini, wakasema maana huwezi kuwa uchi mbele za Bwana. Bahati mbaya nilikuja kufahamu hivyo, alafu ndio kwa Sabato ya mwisho ya mikutano ya makambi. Unajua nilibaki najiuliza, mimi kwa naoga asubuhi, wachungaji wenzangu wawili kwa naoga jioni. Sasa wamesubiri jioni baada ya chakula waambie karibu bafuni. Hakuna anayetokea. Mwisho wakauliza, wakaambia mbona leo mjatuambia? Akasema hatuogi Sabato ikifika. Kwa nini? Maana tunakuwa uchi mbele sana. Yaani ina maana hili koti hili linafanya macho ya Mungu yasione. Sasa mimi nikashangaa kama Mungu anamulika mpaka ndani ya moyo. Sasa hii nguo inazuia nini? Unajua unaweza ukafanywa kuwa duni mpaka ukashindwa kuelewa kwamba niko uchi, Kwa hiyo mtu akivaa nguo anaona hata Mungu naye hawezi kupenetrate. Kwa hiyo ndio sasa ndio nataka uweze kuona tu kwamba hivi ni uchi upi Adamu alioona haya, kwa sababu kama Mungu amekuumba mwenyewe na alikuumba ukiwa uchi, vitu vya kufikiri. Yaani wewe kabla hujajua kuvaa nguo, baba na mama ndio walikuwa wanakusafisha. Sijakwambia nenda uvue nguo mbele zao, ila ninachozungumza sasa hivi ukiamua kuwa uchi mbele ya baba na mama unatembea tu nini? Unajua mimi ni mtoto wenu, mlikuwaga mnani wewe. Watasema uko UDOM huko. Ameshatumia majani ya porini huyu. Lakini hizi nguo tulizonazo hizi haziwezi kufanya tuwe na haya mbele za Bwana. Sikiliza kidogo, kwa sababu yeye anaona hizi nguo hazimzuii chochote. Ninataka upanue uwafahamu uweze kuona Mungu hawezi kukingwa, ule uchi hawezi kuzuiwa na mavazi yoyote. Ila sikiliza tu, kuna kitu kimeharibika hapa ambacho ni mahusiano. Na mahusiano, Mungu alimwambia hivi, umekula matunda niliyokuagiza usile. Maana Mungu anaenda moja kwa moja tu kwamba shida imetokea hapa. Nani amekwambia uko uchi? Kwa hivyo mwanzoni walikuwa wote uchi. Usisahau Mwanzo 2:25. Na hawana nini? Hawana haya kwa Mungu wao, hawana haya kati ya mke na nani. Lakini wangapi wameolewa na kuoa hapa? Nione mikono. Ni nani ambaye chumbani mwake akiwa uchi mwenzake akiingia anaona haya? Bahati mbaya ama nzuri, sina darasa la wanandoa peke yao. Huenda ningezungumza vizuri. Sasa mnashangaa bustani ya Edeni hapakuwepo na giza wala hapakuwepo na kichaka cha kujificha. Ile hiyo unaona misitu hii yenye giza ni baada ya dhambi. Yaani ile ilikuwa imepangiliwa ile bustani na mpaka sasa haijavurugwa, kwa sababu iliondolewa muda mfupi kabla ya gharika. Ilikaa duniani karibu miaka 2000. Sasa hebu uangalie, eti leo unajificha, wako kwenye nchi, wako kwenye mji, wako kwenye nyumba, wako kwenye room yao, halafu hata wanasema wako uchi na wanajificha. Hii sikiliza, Biblia inasema wakati Mungu anawaumba walikuwa uchi wote wawili, lakini hawana haya. Naked without shame and guilt. Hicho ndicho nakiona hapa. Lakini sura ya 3, naked plus shame plus guilt. Na ndio jambo tutakuja kuangalia kwamba mahusiano ya watu wengi yamejaa shame, yamejaa guilt. Life after Eden. Na sasa tunapopambana na mahusiano haya, most of us tunakimbilia saikolojia, tunakimbilia sosiolojia, tunakimbilia sijui wapi. Let me tell you the truth. Hata ingelikuwaje, laiti ungelijua wanayopitia hata wenyewe, kwa sababu anayeweza tu kuya back up ni huyu aliyewaumba, alafu wako uchi na hawana haya. Na sasa dhambi imekuja, wako uchi na wana haya. Usikose wiki hii, mahusiano lazima yaanze na Mungu, na yeye ndiye anaye initiate, kwa sababu ndiye anayekuja ku bring back relationship, na anapoyaleta anayaleta wote, wewe na mimi. Yalipoharibika kati yake na wao, yaliharibika kati yao na wao. Hiki ndicho kitu cha ajabu sana. Yakiharibika vertical, yanaharibika horizontal. Na hii ndio siku zote inayotokea. Hatuwezi kuyafanya bila kuanza kurekebisha juu. Na Mungu akubariki tutakapoendelea na masomo haya ya mahusiano kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Amen.